Aidha, alipopewa jukumu la kuongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alifanya jitihada kubwa kulijenga na kuliendeleza jeshi letu na kulifanya kuwa kati ya majeshi bora na imara katika bara la Afrika. Na ndiyo maana jeshi la Idi Amin lilipovamia kipande cha ardhi ya Tanzania, walikipata cha moto kutoka kwa jeshi letu wakiongozwa na Jenerali mstaafu Musuguri. Hivyo katika kumwenzi Jenerali mstaafu Musuguri, inatupasa Watanzania wote, askari na raia, kujitoa na hata ikibidi kufa kwa ajili ya kulinda na kutetea uhuru, heshima na maslahi ya nchi yetu.
Dr. Mpango pia amesema marehemu Musuguri atakumbukwa kwa kujitoa kwa hali na mali katika nyadhifa zote alizowahi kuzitumikia.
Na rai yangu, na hasa kwa vijana wa Kitanzania, ni kuipenda nchi yetu na jeshi letu kwa moyo wote na kuwa tayari kumlinda Mama Tanzania kwa gharama yoyote kama alivyofanya hayati Jenerali mstaafu David Musuguri. Hivyo hivyo kwa majenerali, maafisa jenerali, makamanda na wapiganaji mliopewa dhamana ya uongozi katika jeshi letu, hamna budi kuendelea kufuata mfano bora aliyotuachia Jenerali mstaafu David Musuguri. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, mwisho ninawashukuru.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria shughuli hiyo ni pamoja na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, Waziri wa Ulinzi Dr. Stergomena Tax, Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob Mkunda, Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba, Katibu Mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi, wakuu wa majeshi wastaafu yani majenerali wastaafu Mirisho Sarakikya, George Waitara, Davis Mwamunyange na Venance Mabeyo. Jenerali mstaafu Musuguri alizaliwa Januari 4 mwaka 1920 na kujiunga na jeshi mwaka 1943 na kupanda vyeo na kutunukiwa nishani mbalimbali, na alipofika mwaka 1980 alikuwa mkuu wa majeshi hadi mwaka 1988 alipostaafu utumishi jeshini. Jenerali mstaafu Musuguri alifariki dunia Oktoba 29 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando iliyopo jijini Mwanza.